Jumla ya kazi 450 zimewasilishwa kwa kushindanishwa katika makundi 21 ya tuzo ya umahiri wa waandishi wa habari Tanzania EJAT 219 2019. Tuzo zilizopita za EJAT 2018 zilikuwa na jumla ya kazi 644 ambazo ziliwasilishwa katika mashindano haya. Kati ya kazi hizo 450, waandishi wa Dar es Salaam wameongoza kwa kuwasilisha kazi 154, wakifuatiwa na mkoa wa Mwanza kazi 30, Zanzibar na Kagera nafasi ya tatu kwa kuleta kazi 29 kila mmoja, Tanga kazi 28, Arusha kazi 21. Kazi zimeletwa na vyombo vya habari 68, vyombo tofauti 68. Labda tuongelee sasa katika jumla ya kazi zilizowasilishwa, vyombo vya habari vya kielektronic, yani runinga na radio, vimeleta kazi 215 ambazo ni sawa na asilimia 53.3. Magazeti yameleta kazi 180 sawa na asilimia 44.7, wakati vyombo vya habari vya mtandaoni vimeleta kazi 8 sawa na asilimia 2. Kwa kampuni ya Mwananchi Communications imewasilisha idadi ya kazi 61 ikifuatiwa na The Guardian kazi ya 41, Tanzania Standard Newspapers Limited kazi 33, Pangani FM kazi 25 na TBC kazi 24. Kwa hiyo majaji wameanza kazi ya kuzipitia, watafanya hivi kwa muda wa siku 6 na watatupa majina ya wateule kwa maana ya wale ambao watakuwa wameonekana kwamba kazi zao ni nzuri zaidi. Na baada ya hapo siku ya tarehe 28 mwezi huu wa Septemba 2020 jijini Tanga, katika hoteli ya Tanga Beach Resort, washindi watatangazwa na kuzawadiwa.
Mimi naitwa Pudenciana Temba, ni mhariri mwandamizi wa magazeti ya Daily News ambayo yanachapishwa na Tanzania Standard Newspapers, na nimeteuliwa kuwa mwenyekiti wa EJAT. EJAT ni Excellence in Journalism Tanzania, kwa kuangalia kazi za waandishi nchi nzima za 2019. Katika majukumu yangu ni pamoja na kusimamia kupitia hizo kazi ambazo zimekuwa submitted kama ilivyoonyeshwa kwenye document, ziko zaidi ya 400. Kwa hiyo tutaziangalia kwa ukamilifu na kuchagua bora kati ya bora. Na kamati hii iliyoniteua ni ya MCT akiwa kama mwenyekiti, lakini kuna wadau wengine wa vyombo vya habari kama TMF, kuna MISATAN, kuna chama cha waandishi wa habari wanawake Tanzania TAMWA, na wamiliki wa vyombo vya habari Tanzania MOAT, Haki Elimu, ANSAF na Sikika. Kwa hiyo kwa ujumla niseme tu tutatendea haki. Tunakaa hapa kwa wiki moja na zaidi kuangalia hizi kazi, na tumekula kiapo cha kufanya kazi kwa ukamilifu, na nitasimamia hilo kuhakikisha tunafanya kazi kwa ukamilifu vizuri na bila kupendelea upande wowote. Na